Ni marketing manager wa Linkit, na kama mnavyoona leo tuna jambo letu ambalo tutaliongelea zaidi baada ya utambulisho. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha Mr. Ahmed Atala, General Manager wa Astra. Pili ningependa kumtambulisha Mr. Pritesh Mandia, the Chief Accountant wa Astra, na ningependa pia kumtambulisha Madam Shamsa Akukweti, the co-founder of Linkit. Na hapo kati tunaona tuna sura ambayo sio geni kabisa, Zamaradi Mketema, nafahamu kila mtu atakuwa anamfahamu. Baada ya utambulisho huo, ningependa nimkaribishe Shamsa ili apate kunena nanyi zaidi. Asanteni.
Wasambazaji wetu waliopo hapa leo, ndugu waandishi wa habari, ladies and gentlemen, habari za asubuhi. Naitwa Shamsa Akukweti, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Linkit Digital, ambao sisi ni marketing agency ambayo inafanya kazi na brand ya Astra. Kampuni inaitwa MaxiPro. Kama nilivyotambulishwa, ningependa kuchukua nafasi hii kuwajulisha zaidi kwanza. Mimi nipo hapa kuwajulisha kwa nini tuko hapa leo, na pia nitawaambia Astra ni kitu gani. Kama tunavyoona, Astra ni bidhaa za usafi, usafi wa ndani ambazo zinatumika kwenye mashule, majumbani, maofisini na kadhalika. Na bidhaa yetu inatengenezwa Tanzania, kwa hiyo ni Tanzanian made, it's a local brand. Alafu pia ni kama mnavyoona zilivyo hapa mbele yetu, kuna zile pale, hizi hapa, hizi zote ni products zetu. Na kama tunavyoitwa shujaa wa usafi, bidhaa zetu zipo kwa ajili ya kusaidia usafi wa kila siku. Ni bidhaa ya quality nzuri na bei rafiki kwa Mtanzania wa kawaida. Tuna mengi ambayo yatakuja mbeleni, lakini tuanze kwa hili la leo. Tuko hapa leo kwa ajili ya kumtambulisha ndugu Zamaradi kama brand ambassador wetu wa products za Astra. Tutaongea mengi, ningependa kumpa na yeye nafasi ajielezee imekuwaje tumefika hapa kwa leo, and then baadaye tutaruhusu maswali. Kwa hiyo kwa sasa hivi ningependa kumkaribisha ndugu Zamaradi aongee na sisi.
Yangu na watu wote ambao wako hapa nafikiri tayari wameshatambulishwa, lakini pembeni yangu ni General Manager na kuna Chief Accountant na pia kama ambavyo wameweza kujitambulisha Shamsa na Marketing Manager. Na niko hapa kwa ajili ya, naweza nikasema, kujitambulisha pia kama balozi, lakini kuelezea bidhaa hizi za Astra. Nakumbuka wakati wamenifuata, kwanza kabisa sikukubali moja kwa moja cause ni mtu ambaye napenda kusimamia product ambayo naifahamu. Huwa sikubali tu product, ila nione ni product ambayo kweli kinachoongelewa kwenye hiyo product ni kweli kinamaanishwa. Na mimi ni mmoja kati ya mashuhuda wa bidhaa hizi za Astra ambazo ndani yake kuna bidhaa nyingi za usafi. Kuna ambao nilijaribu zaidi ni ya kusafishia vioo, ambao ni kitu ambacho kinasafisha sana, lakini wana bidhaa nyingi sana. Ukiangalia hizi sanitizer, kuna hand soap za kunawia mikono za kawaida, kuna dishwashing za kuoshea vyombo kuliko kuoshea vyombo na sabuni. Hii inasaidia sana kwa namna kubwa. Kuna antiseptic ambayo inaua bakteria, una uwezo hata kusafishia ukuta wa choo. Kwa hiyo hizi ni bidhaa za usafi kwa ujumla wake. Hizi ni bidhaa bora, ni bidhaa ambazo mimi binafsi nimezihakiki na zinafanya kazi kiukweli kabisa vile ambavyo inatakiwa. Na sizungumzi kama brand ambassador tu kwamba ni kwa sababu ni brand ambassador, ila nazungumza kama ni mtu ambaye nimeshazitumia, nazielewa na ni bidhaa ambazo nimeanza kuishi nazo. Wamenitambulisha wao, lakini na mimi nimejikuta niko kwenye dunia ya Astra. Hivyo pamoja na kwamba ni brand ambassador, lakini natoa wito kwa watu ambao wananiangalia sasa hivi kwa hizi bidhaa za Astra kuweza kuzitumia na kuzijaribu na kuweza kuona matokeo yake. Uzuri ni kwamba wana product zote ambazo unazihitaji, iwe ni kusafishia nyumba, iwe ni kwa ajili ya kufua, iwe ni kwa ajili ya kunawia mikono, iwe ni kwa ajili ya kusafishia vioo, iwe ni kwa ajili ya kuoshea vyombo, sanitizer and everything ambayo inahusiana na usafi. Hivyo kwa siku hii ya leo sitaongea sana, ila ni hilo tu kuwatambulisha kama balozi wa bidhaa za Astra na vile vile muelewe Astra ni nini.
Siku hizi tatu nilikuwa nasema tag Wasafi. Wasafi ninaomaanisha ni wale watu wanaopenda usafi, wanaojali usafi na vitu vyote ambavyo vinahusiana na usafi, iwe ni usafi wa nyumba, iwe ni usafi wa mwili kwa sababu hata mikono, iwe ni usafi wa vyombo na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo Wasafi, tag Wasafi ili waweze kupata hii taarifa ambayo itawarahisishia kwenye usafi wao na kuweza kusupport ule usafi wao. Astra is the best product na wahakikishia, na ni kitu ambacho naweza nikasema kiko kwenye bei ambayo mtu yoyote ana uwezo wa kuimudu. Yani sio kitu, lakini pamoja na kwamba mtu yoyote anaweza kuimudu, hata vifungashio vyao kama ambavyo amesema ni high quality yoyote, lakini tutakuwa tunafanya hivyo, yani kwa maana ya kwamba tutakuwa tunapeleka zawadi kwa celebrities. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kwa mmoja baada ya mwingine na wote zinaweza zikawafikia. Yes.
Our ambassador, Ms. Zamaradi, ladies and gentlemen, member of the press and journalists, good afternoon.
Good afternoon.
As introduced, my name is Ahmad Atallah. I am the General Manager of MaxiPro Company Limited. We are very happy to have Ms. Zamaradi as our ambassador. And we look forward to a positive working relationship that will bring a great success and achievements for us. Thank you very much.
Thank you.
Linalofuata ni kusaini mkataba wetu ambao utasainiwa na ambassador wetu na pamoja na general manager wetu.
You have a pen?
Yes.
Okay.
This one.
Excuse me, can I have a pen?
Yeah. This one here as well.
Okay, yes.
Let me just hold this.
Mimi ni wapi?
You see there ambayo tuna sign to yes.
Hapa. Mm.
That's it. I think you have to add your details.
Okay.
That's right.
Tunyanyuka peana mikono mbele ya nyuma ya nani.
Yeah, we just need you to stand and take pictures with the contracts.
Yeah.
Yeah. Tutapiga picha sasa ya pamoja ukiwa umeshikilia mikataba. You can give it to him, one of it.
Okay, thank you.
Asante sana.
Thank you.
Na okay. Okay, ungejibu.
Yeah, nitajibu. Mkataba wetu kwa sasa hivi tulipoanzia ni mkataba wa miezi 6 with a possibility of extension. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza na mkataba wa miezi 6. Kama brand ambassador wetu ni tungependa yeye aonyeshe jamii jinsi gani hizi bidhaa zinatumika na jinsi gani zinarahisisha maisha. Kwa hiyo tutatumia njia tofauti tofauti na pia kwenda mtaani kama walivyosema, tuna activities nyingi ambazo tunazitarajia zitakuja hapo mbeleni ambazo tutaendelea kuwajulisha kadri tunavyozidi kwenda.
Labda kama kampuni ya Astra ni vigezo gani ambavyo mmevitumia na kuweza kumpa hichi kitu kikubwa Zamaradi kuwa balozi?
Should I go? Tumekuwa tukimfuatilia Zamaradi muda mrefu sana na hatujaamka tu asubuhi tukasema Zamaradi. Tunafuatilia watu wengi, mienendo yao. Zamaradi ni mwanamke mchapakazi, ni mama, ni dada katika jamii. She's influential, we really see the influence in her. Na ni mtu ambaye ana discipline ya kazi kubwa sana. Ni vigezo vingi zaidi tumevitumia, lakini hivyo ni mojawapo vikubwa sana. Astra zinapatikana kwenye maduka makubwa yote, supermarkets zote, maduka ya kawaida nchini kote, mikoa tofauti tofauti kama Dar, Arusha, Moshi, Mwanza. Kwa hiyo mtu akienda tu dukani akaulizia Astra itapatikana, kama tunavyoona zinafanana hivi na zile pale.
Ya juu ambayo unaona shughuli yake, packing yake ni juu, na pia ni bidhaa ya Kitanzania kama alivyosema Lisa. Na pia bidhaa hii inapatikana kwa bei rahisi, na bidhaa ni bidhaa bora sana na bei rafiki.
Yes. Tutakuwa na activities nyingi tofauti tofauti ambazo tutaendelea kuwajulisha. Tungependa tu tuendeleze hii relationship ambayo miezi 6 ni muda mrefu na tuna zaidi ya hapo. Tunawashukuru sana. Asante.
Instagram.